Jukumu letu ni moja tu, kuletea zile story ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa uhakika zaidi kupitia Binti Kigoma TV. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Na leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na ile interview ambayo ameifanya msanii Harmonize kupitia lebo ya Konde Gang baada ya kutoka Marekani na akija na zawadi kutoka Marekani, na azungumzia tuzo tatu ambazo alifanikiwa kushinda kule Marekani. Sasa Harmonize alikuwa katika media tour na tunafahamu kuhusiana na ile interview ambayo amefanya na Clouds FM. Ni moja kati ya interview ambayo ilikuwa ikijibu mambo mengi sana ambayo alikuwa akimhusu msanii Harmonize kuhusiana na mziki wake, lakini pia uelewano wake wa Harmonize na baadhi ya wasanii ambayo inaaminika kwamba msanii Harmonize yupo na wapo katika bifu zito na au wasanii ambao aliweza kuulizwa kupitia ile interview na Clouds FM. Sasa moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa msanii Harmonize ni kuhusiana na yeye kuwa na bifu na msanii Alikiba, msanii ambaye anasimamia lebo ya Kings Music. So watangazaji wa Clouds FM walitaka kufahamu, je, kwa upande wake Harmonize ana bifu ama hawaelewani na msanii Alikiba? Sasa sikia majibu ya Harmonize baada ya kuulizwa swali hilo hapo. Harmonize alijibu hivi: unajua mtaani kumekuwa na mindset tofauti kuwa mimi nina utofauti na msanii Alikiba, na ni swala ambalo lilikuwa linanifanya nijisikie vibaya sana, lakini kiukweli sina ugomvi na Alikiba na pia nimejifunza mziki kupitia yeye, na miongoni mwa wasanii waliofanya makubwa kwenye industry ya na wametuinspire sisi pia. Alikiba sijawahi hata kushare naye wanawake, iweje niwe na tatizo naye? Yo, yani majibu ya msanii Harmonize baada ya kuulizwa kwamba una bifu na msanii Alikiba. So jamani, kama vile ameshangazwa na ile mindset ambayo imejengeka kitaa kwamba yupo katika bifu na msanii Alikiba, lakini akaweka wazi zaidi kwamba jamaa yeye atakushia naye mwanamke, sasa iweje awe na tatizo naye? So ni moja kati ya majibu ambayo msanii Harmonize aliweza kujibu pale tu alipoulizwa na watangazaji wa Clouds FM. Lakini pia Harmonize aliulizwa swali kuhusiana na je, anatambua nini hasa kiini kati ya ugomvi wa msanii Alikiba na Diamond Platnumz, na wamemuuliza hivi kwa sababu back in the days tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa na ukaribu sana na msanii Diamond Platnumz. Sasa inaweza ikawa kwamba kuna baadhi ya story alishaye kupiga na Diamond Platnumz akamwambia kwamba bana, mimi sielewani na Alikiba kwa sababu hizi. Sasa Clouds FM walitaka kufahamu. Kwa upande wa Harmonize alijibu hivi: mpaka sasa ukiniuliza nini chanzo cha ugomvi wa Alikiba na Diamond Platnumz sipati majibu. Nafikiri ni wakati wa mmoja kufanya maamuzi ili kumaliza bifu lao. So kwa upande wa Harmonize ni kama vile amejitoa hivi na kudai kwamba yeye afahamu lolote kuhusiana na bifu kati ya msanii Alikiba na Diamond Platnumz, lakini akatoa ushauri hapa kama mmoja tu aweze kujishusha bwana, ili bifu lao liweze kushuka chini na mziki uweze kuendelea. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na uwepo wa kolabo kati yake na Nicki Minaj, rapper kutoka kule nchini Marekani, one of the best rapper kutoka kule nchini Marekani. Tunafahamu kwamba Harmonize alisha kutusanua kupitia Insta story kwamba tayari amefanya kolabo na Nicki Minaj, rapper kutoka kule nchini Marekani. Sasa baada ya kuulizwa swali hilo hapo, Harmonize amekuja na majibu haya hapa. Harmonize athibitisha kufanya kolabo na rapa Nicki Minaj kutoka nchini Marekani kupitia kipindi cha XXL cha Clouds FM. Harmonize amesema kwamba tayari amefanya kolabo na msanii huyo, bado tu kutoka watu wakae tayari kuipokea ngoma yao. Sasa hii ni moja kati ya swali ambalo pia liliulizwa na kudai kwamba tayari ashafanya kolabo na Nicki Minaj. Nicki Minaj ni mmoja kati ya rapa ambaye ana kijiji chake, lakini pia ni moja kati ya rapa ambaye anakubalika sana kule nchini Marekani. Lakini Harmonize pia aliweza kuulizwa kuhusiana na swali ile hapa, yeye na Diamond Platnumz, nini hasa sababu ya bifu lao na ikiwa yupo tayari kupatanishwa na msanii Diamond Platnumz, yeye yupo tayari yeye kuweza kuelewana na msanii Diamond Platnumz. So majibu ya msanii Harmonize ni kwamba yeye yupo tayari kupatana na msanii Diamond Platnumz, lakini tu sharti ni moja, Diamond Platnumz mpaka atakapojitambua ndo ataweza kupatana naye. Sasa ili suala la Harmonize kudai kwamba Diamond Platnumz mpaka atakapojitambua, so ni kama vile linawaweka njia panda hivi mashabiki, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo Harmonize alikuwa akilizungumza. Tunafahamu kipindi ambapo anashuka airport pale wakati anatoka nchini Marekani, aliweza kuulizwa na waandishi wa habari kwamba yupo tayari kupatana na msanii Diamond Platnumz. So yeye akajibu kwamba atakapojitambua. Lakini pia aliulizwa pia Diamond Platnumz alikupongeza baada ya kutoa tuzo tatu kule nchini Marekani, unazungumziaje hilo? Kwa majibu ya Harmonize alidai kwamba kidogo kidogo hivi Diamond Platnumz anaanza kujitambua. Sasa hili suala la kujitambua hili ni kama vile linawaacha mashabiki njia panda na wakutaka kufahamu, je, ajitambue kivipi? Yani Diamond Platnumz ajitambui ama ni kitu gani ambacho kipo nyuma ambacho hatukifahamu kuhusiana na Diamond Platnumz na Harmonize, mpaka Harmonize anakuambia kwamba ni mpaka jamaa jitambue. Hiyo ni moja kati ya question ambayo inabaki kutoka kwa katika vichwa vya mashabiki ambao wanaifuatilia hii story kwa ukaribu zaidi. Lakini tunafahamu kwamba Harmonize naye alikuwa katika utata ama bifu na msanii Rayvanny. Tunafahamu pia walishia kutupiana maneno kupitia mitandao ya kijamii. So Clouds FM nao pia aliweza kumuuliza kuhusiana na jambo hili hapa. Je, imekuwaje mpaka ukapatana na msanii Rayvanny, mmiliki wa Next Level Music ambayo inamsimamia Mac Voice? Yo, kwa upande wa Harmonize alijibu hivi: nilimpigia simu Rayvanny nikamwambia tumalize ugomvi wetu, sioni kama kuna ushindani wowote kati yetu. Linaloweza kufanyika leo ni bora likafanyika leo, maana hatujui kesho yetu. Yo, hii ni moja kati ya majibu kutoka kwa msanii Harmonize kuhusiana na ni kivipi waliweza kupatana na msanii Rayvanny, wakati tunafahamu walishia kupelekana mpaka polisi. Tunafahamu kuhusiana na ile skendo ya Paula, so Rayvanny kudaiwa anatoka kimahusiano na Paula, wakati kipindi hiyo Harmonize alikuwa katika mahusiano na mama yake na Paula. Tuliona Harmonize akienda kumripoti Rayvanny polisi kwamba anatoka na mwanafunzi, na ni moja kati ya jambo ambalo lilimuumiza sana Rayvanny. Tunaona alikuwa akilizungumzia sana kuhusiana na Harmonize kuweza kumpeleka polisi na kudai kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Lakini tukafahamu pia Biflo aliweza kuendelea hapa katikati kipindi ambacho Mac Voice ameachia record joint ya Pombe ambayo amemshirikisha Rayvanny. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story aliweza kuandika kwamba bana, idea za Pombe zimekuwa nyingi sana nangu, kwani hakuna idea nyingine? Yo, ni kama vile ikasomeka kama ni diss kuelekezwa kwa Rayvanny ambayo ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Pombe. So ni kitu ambacho Rayvanny alikuja na gazeti kupitia Insta story yake akimchamba Harmonize. Yo, tuliona matusi ya kishamiri kati ya Harmonize na Rayvanny kipindi hiyo hapo. Sasa kupatana kwao na kuonekana kwa pamoja airport, Rayvanny akatua mjengoni Konde Gang pale. Hiyo ni moja kati ya jambo ambalo liliwashangaza watu wengi, wadau wa muziki. So akaamua leo kumuuliza na Harmonize na kudai kwamba mimi bana ndo nilimpigia Rayvanny na nikamwambia mdogo wangu tuweke sawa, kwa sababu sioni kama kuna ushindani kati yangu mimi na wewe. So linalowezekana leo ni bora kulifanyia kazi, tusingoje kesho, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. E bana, hao ni makubwa kuhusiana na Harmonize matatu makali ambayo aliweza kuulizwa kupitia kituo cha Clouds FM na kufunguka kuhusiana na Alikiba. Ye kwa upande wa Alikiba inakuwaje, wanabifu? So Harmonize ameweka sawa kabisa, lakini hao kwa upande wa Diamond Platnumz, hiyo Harmonize amejibu kwamba akijitambua bwana watakaa sawa, lakini kwa upande wa Rayvanny amedai kwamba kwa sasa wapo sawa kabisa. Na vipi kuhusiana na kolabo na Nicki Minaj? Hiyo kolabo ipo njiani, kwa sababu jamaa ametusanua kwamba tayari amefanya kazi na Nicki Minaj, one of the best rapper kutoka kule nchini Marekani. Bwana, niseme tu sina la ziada. Hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV, tufuate kupitia mitandao ya kijamii yo me for more details, Jonas, ili uweze kuenjoy kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Mimi naitwa Jackson Jambele Bismana na kumeka safi kabisa.